Ni Abazalendo rero bamaze kurakara, Abazalendo bamaze gutangaza yuko ubu umuti wa Uvira wamaze kuboneka, nta kintu gisigaye uretse icyo bo bamaze ubwabo gutangaza. Ni mu gihe kandi urubyiruko rw'Abanyekongo narwo rwamaze kurakara ku mujyi wa Goma, aho ubu ngubu ibintu byo kubembekereza no gucisha ku ruhande bari kuvuga bati kama mbaya mbaya, niba ari ugupfa dupfe, ariko ukuri twakuvuze, aho bigeze izi nyeshyamba nta mahoro zidushakira, nta cyiza batwifuriza, ibyabo gusa ni inkoni, ni amapingu, ni gereza, ni ugukubitwa, ni ugutotezwa, barimo barabivuga nta guca ku ruhande. Ibintu byamaze gufata indi sura. Aya ni amakuru yihutirwa ku mujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Uvira, niyo makuru ngiye kukubwiraho muri uyu mwanya mu buryo burambuye ku mujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Uvira. Abazalendo ubu ngubu ibintu bamaze kubishyira ku rundi rwego, mu gihe urubyiruko narwo rwamaze kuzamura ijwi ryarwo rurizamura hejuru, kandi n'ubundi Abakongomani bo ubwo nibadahaguruka ngo barwanire igihugu cyabo n'ubusugire bw'igihugu cyabo, nta wundi munyamahanga ugomba kuzabafasha uretse bo ubwabo nyirizina.
Saidie nipate kujua tu hata hiyo kosa ambayo alifanya ili nikuwe na amani. Hatuna amani mkubwa.
Sawa. Asante sana Mama Cecile, asante. Nangu Kambale Rondo Josue. À part kazi ya jeshi, hakuna kazi zingine zenye unapasha pitia hako. Na tuko ba peintre, tuko sina ba maçon, na sie ba soudeur tuko. À part kazi ya kijeshi hakuna ingine ile mzee.
Jina ni Justin Baunga, niko mkaaji wa quartier Kasi. C'est vrai, ne pas reconnaître kwanza que kuko changement par rapport balitoka na nye bakubwa wemuko, ni kusema bongo, c'est qu'il y a un changement. Mie nitauliza, il n'y a pas une autre punition sa unakuta mutu à part fimbo, parce que vous qui êtes censé kutuchunga ile fimbo.
Tuko. À part kazi ya kijeshi hakuna ingine ile mzee.
Jina ni Justin Baunga, niko mkaaji wa quartier Kasi. C'est vrai, ne pas reconnaître kwanza que kuko changement par rapport balitoka na nye bakubwa wemuko, ni kusema bongo, c'est qu'il y a un changement. Mie nitauliza, il n'y a pas une autre punition sa unakuta mutu à part fimbo, parce que vous qui êtes censé kutuchunga ile fimbo ikinipiga nenda niue kwa sababu nilipiga risasi ile antuka kusie sie ikulaka me nishayua mwanakufa shu ya ile kiboko pale umpige, angalia atakufa kesho, ulio mfaire souffrir, umpige risasi basi akufa. Wengine kwa sema nita renchérir tu ye kaka alisema parce que nilikuwa tu niko naifanya. On peut être motivé kuingia mchama. Est-ce que pour que mtu aingie, c'est ça ma question, ata aintégrer ingine ma service, il faut apitie kwa mjeshi?
Asante sana. Tutaka naona ni
Tutaenda mpaka mwisho, tutatia silaha chini wakati adui, yani Mtusi atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda. Lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo, hatutatia silaha hizo. Mnaangalia adui tuko na mfuatililia, tutaenda mpaka mwisho, tutatia silaha chini wakati adui, yani Mtusi atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda. Lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo, hatutatia silaha hizo. Mnaangalia.
Jambo ndugu mtangazaji, mimi kamanda wa vita General Brigade Foudre Rouge Igwe, kamanda wa Force Special ya Wazalendo jimboni Kivu ya Kusini. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi hapa niko katika shamba la vita. Asante. Tayari vikosi maalumu ya makamanda wamoja tayari kabisa vimekwisha kuwasili katika bandari kubwa ya mji wa Uvira na wengine wamekwisha kuzingira. Sasa sisi hatuna haja ya maneno mengi kama ya adui kwenye media, hapana. Sisi tunajibu adui kwa risasi, na watoto wenyu hakika wanafanya kazi huku katika maeneo ya vita. Mna vikosi maalum vya wazalendo kaza wa kaza Kikosi cha Kamanda Alexi Mwamba Dunia, kikosi cha Kamanda Delfe Kalembe Alliance ambaye anajulikana kwa jina la Ngoma Nzito, kikosi cha Kamanda Mzee William Amuri ya Kutumba, kikosi cha Kamanda Rene Itongwa, kikosi cha Kamanda Makanaki, kikosi cha Kamanda na wengine wengi kibao kabisa. Na wengine wengi kibao kabisa. Kikosi changu mwenyewe mimi kiko huko kwenye barabara, mimi mwenyewe niko kwenye ngazi za vilima. Vikosi vya wakamanda wengi kibao kabisa wanapatikana huko wakiongoza kuja kwa barabara ndani ya mji wa Uvira, na sisi tunaongoza kwa vilima kwa kushukia Uvira toujours. Yaani wakati wategemee, siku si nyingi tutakomboa Uvira, siku si nyingi tutaingia Uvira. Hatuna haja ya kupigana ndani ya Uvira, hapana. Maana Uvira mnaishi jamaa zetu. Tuna haja ya kupigana kuseketea adui huku, kummaliza kabisa, kumponda kwenye vilima Katongo, Kivovo. Sasa sisi ni kuja ndani ya Uvira ni kusafisha, yaani kusafisha kabisa, kuchuya ndo kazi yetu sisi. Tutachuya, tutapepeta ndani ya mji wa Uvira kabisa, na wale wote wanaoungana na adui mkono ili kutuzaraulisha, ili kutuchama. Naona wamoja wako wanatuandikia kwamba tumekufa, tupo, hatujafa, tupo na tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kupambana mpaka kinuke. Tunahakikisha tunakomboa Uvira yote, Bukavu yote, Goma yote. Chanzo cha vita ni hii ambayo tunapambana sisi, na sisi tunapambana na tuko tunateketeza adui, hakuna kwenye anaenda. Endapo anatumia mbinu zake zote, tayari zimekwisha kufika ukingoni, zimekwisha kufika ukingoni kabisa, na sisi tunatumika kama makamanda wa vita, kamanda halisi, watoto walale, wakongomani halali, yani wakongomani halisi, wenye baba wenye mama, kwa lugha la Kimombo wanasema le Congolais d'origine. Ndo sisi tuliosimama kutetea origine yetu na udongo wetu tuliopewa na mababu zetu. Ndiyo bwana mtangazaji, hapa kwenye shamba la vita kabisa, sisi tuko salama na tuko sambamba kabisa. Unajua ya kwamba vita viko rahisi tena viko vikali kufuatana na jinsi tunavyokutana na adui. Tuko tunashambuliana kabisa, tunashambulia kwa mkono wa kuume kabisa hapa katika shamba la vita, na tunazidi kusonga mbele. Tunawapa moyo wakaaji wetu wa Uvira kubaki kwenye imani tu na kuzidi kutuombea. Sisi tuko tunapambana na tuko tunapambania haki yetu. Hakuna siku tutaacha udongo wetu kurizi adui aja urizi mtu kutoka katika nchi jirani kuja kurizi udongo wetu. Hiyo haiwezekani kwetu sisi. Lazima sote tufie katika vita. Watu wanasema mengi sana, sisi tunakubali yote ambayo yanasemwa. Lengo ni moja tu, sisi kwanza tukomboe Uvira, maana hatuna neno la kujibu kwa wanaosema sana. Lazima kwanza sisi tupambane, tukomboe mji wa Uvira. Endapo tutakapokomboa mji wa Uvira, tunaingia Bukavu, Goma. Hapo ndipo, na hiyo ndiyo itakuwa majibu sasa ya adui na wale wote waliounga adui mkono. Ukombozi wetu ndio itakuwa majibu maalumu kwa maadui. Ndugu mtangazaji, sisi hatujashindwa bado. Naambia raia wakaze mikanda, wafunge mikanda na watulie kwa swala la masomo, watulie kwanza, walee watoto nyumbani kwao. Endapo tutaona njia imekwisha kuwa salama kabisa, tayari tumekwisha kuzingira mji mzima, watoto watasoma. Hakuna haja ya kupapayuka, hapana. Yaani hakuna haja ya kukimbilia masomo, hapana. Masomo kwa sasa haina upana, masomo kwa sasa haichelewi. Endapo miaka iende utasoma tu. Kwa hiyo waraia wazidi kutuombea na watuunge mkono. Endapo raia wanatuunga mkono, tutakomboa Uvira. Endapo raia wanaunga adui mkono, vitakuwa vikali kukomboa Uvira. Sasa wao wasijione kwamba adui ana nguvu ndani ya mji wa Uvira. Endapo kusikia kama adui hawe na nguvu, wao wenyewe raia yenyewe imuunge adui mkono, pale adui atakuwa na nguvu. Na mnaona jinsi adui wako anawashurutisha kwa nguvu. Lazima adui Awe na nguvu kwa kuwa raia tayari naanza kumuunga mkono, lakini raia kituunga sisi wanawe, sisi tuliojitolea, wana wenyu, mkiwaunga mkono, adui hana nguvu, na adui hana nguvu kabisa. Adui hana nguvu kabisa, na sisi tunakuja kwa kishindo, tena tunakuja kwa mlio mzito kabisa, na tunawahakikishia kwamba Uvira tutakomboa. Muache stress na muache kujisikia mko mbio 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 sana. Hii ni vita, sio karate na chezo. Hapana. Ni vita, tena ni vita ambayo inachangwa na siasa. Siasa iko kali ndani ya vita hii, pesa ziko nyingi ndani ya vita hii. Na kwanza sisi ni wanaume, lazima mtushukuru na mtuunge mkono. Neno la mwisho ni kuambia wasikilizaji wangu na raia yangu, poleni kwa yote mnayopitia. Tunayaona na tunayajua, tunayatambua. Kwani sasa nawaambia Mungu awabariki na mzidi kutuombea, mwingine tutakomboa. Asante sana. Alikuwa kijana wenyu, kamanda wa vita General Foudre Rouge Igwe, Komanda Force of Force Speciale ya Wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, General de Brigade Foudre Rouge Igwe. Asante.
Babembe banakatala territoire ya Fizi, kama M23 itaingia, iingie kwa risasi na imalize, imuue kwanza Yakutumba, iue Rene Itongwa, iue mpaka na mimi niue, ndio wataingia sasa territoire ya Fizi. Sasa wewe Babembe benye muko mnajishirikisha pamoja na M23, muna faida gani mtapata? Ama mwewe ndio wale Barundi wenye walizaliwa kwa Babembe. Hii ni message maalum nawaletea jeunesse ya Baraka. Hatutasede Baraka, hatutakubali na bote wenye bako mchana na M23 bajue wakati yao inafika mwisho. Na wewe mwenye upendi M23, ukimjua ndugu yako, rafiki yako mwenye yuko na compare na M23, kuya kwa wazalendo ama uende kwa vyombo vya serikali muwachongee, kwa sababu baisha kuwa mu Baraka na munabayua ba mingi balikuwa natumika kuma CNCCC, wengine bamambre ba PPRD, bale bote bale benye bale banafanya kundi labo kule Burundi, bako na maantene déjà hapa Baraka.
Eh? Suko nasikiliza. Eh? Eh? Sikukuvize wewe.
Kwa niaba ya bamwa, kwa niaba ya bazalendo, tuko tunakia kuambia bajene ba Baraka mukue makini sana na mutire attention ku vitu vya kupokea pokea. Sie Babembe tunakatalana na politique ya Nehemi, tunakatalana na politique ya Banyarwanda, tunakatalana na politique ya Kabila. Miaka 18 balitumika inatosha. Babembe wengine bajiunge na Tshisekedi, nabo batakuwa batu muhimu. Hiyo ndio message. Asante.
Wewe uliona mapema. Unani sukumia hayo? Eh, nitaweza kusukumia hayo.
Nous sommes arrivés à la fin de cette édition.
This video is not for to promote any terrorist violence or hurting. Our purpose and target is to inform and to teach, not to hurt anyone wherever. And I repeat that we never made this video for to promote any terrorist or to promote violence or to promote any hurting. And our purpose and our goals is to inform and to teach, not to hurt anyone.